Celibacy kaa si kuanzia mkiwa watoi, kuanzia akiwa msichana mdogo. Ile like ameamua, you know there are women who do that. Wanasema mimi the first guy will be my first and last and will be my husband. Kaa si hiyo. Hakuna kitu ati nilifigure out celibacy nikiwa 23.
Ai, wewe wacha bwana.
Ninja unasikia ati mtu ananiambia ati ako celibate.
Ha, wewe wacha bwana.
Sikia, ati ako celibate.
Ehe.
Ameona boxers mingi kuniliko na mimi na ubui. Yeah?
Ehe.
Na naongea stories za celibacy. Huh? Nilikwambia there are three types of women. They are real women. They are hoes. They are bitches. Women and hoes, we love them. But we hate bitches. Naelewa? We love our women, our mothers, our sisters, our good Samaritan sisters, our other better halves, our women, our wives. We love them. Those are in the category of women.
Women. Wagwan, good people. Karibuni tena. Welcome back. Wakilisha hapa hivi as usual. On my immediate left ni nani?
Vivi ndugu. Aha. Ni Kim Kim.
Kim Kim.
Yeah.
Kubie?
Mi niko fiti, nimetulia tu.
Wiki yako iko aje?
Wiki imekuwa tu fiti. Kuenjoy tu summer Kuwait.
So unajua tukishoot hii set, unajua leo ni siku gani?
Leo ni nasikia ni Girlfriend's Day.
Hey, leo ni Girlfriend's Day. Tukishoot set, of course ita drop low first, but leo tukishoot ni Girlfriend's Day.
Yeah, as we speak.
As we speak. So unafikiriaje like we on your side, venye umesikia story mingi wase wakibonga, like inakukujiaje hii story?
Mama na Girlfriend's Day. What is a girlfriend?
What is a Girlfriend's Day to you?
Tuanzie hapo sasa, what do you mean by girlfriend?
So me, what I understand na Girlfriend's Day,
Yeah.
version yangu ni about sisterhood. Madem, like, ni ya madem sasa.
Naona umeelewa assignment.
So those girls who are friends to other girls, like when you come through, for example. So to the ladies, let's say nilikuwa bukla, nimeshindwa kulipa bill.
Exactly. Kakuja kaniokolea.
Then nakaa hivi naangalia kwa contact list yangu, niko na namba ya Shiko. Yes. Ni aje Shiko, unaweza come through. So that's my definition, yeah. But sasa ni dem to dem, si ati boys na dem ama madem kwa madem.
Yeah. Mbona mademu wenu wana pressure huku ati?
But sasa shida ni, the problem ni madem sasa wanatry kugeuza hii kitu iko ni Valentine's iko Valentine's Day.
Ikuwe ati ni ati girlfriend, girlfriend, Valentine. Man.
Haiwezi kuwa hivyo. Unajua kila saa wanatakanga kugeuza like it's always about to make the boy child asafi hapo kidogo. Hey, na mimi sasa hapo sasa ndo nakuja hapo sasa ndo pale mimi huingililia kudefend my boy child.
Boy child.
Hey, manze jo, usikubali kutoanishwa during hii time.
But unafaa ujue hata kama wewe ni mtetezi wa hao maboy child, you know there are men out there who are just honest, like for real. Na hii ndo nilikuwa nasema, like kuna hii episode nilikuwa nasema weka boy ukiwa myoung. And ni ukweli, wewe ukiwa boy ukiwa myoung, ukiwa wayen, ukiwa that young nigga, a little nigga, go get your heart broken.
Wayen. Lil nigga.
Toka huko nje, enda ucheze chezwa chezana hivyo. Juu wanaume wenye hawaja learn game, hao ndo wanafanyanga hadi sisi, sisema sisi, mimi nikiongea I'm out of the picture. Like nasema wao ndo wanafanya wanaume wengine waumie. Juzi unapata msichana akisema hata kama unipea attention, kwa contact yangu niko na like 10 men wananipea attention, wananipea attention tu for free. Unaelewa?
Yeah.
Sasa unapata wewe you just want to be, unajua wanaume we trip on one thing, and that is, unajua masculinity, kuna kitu inaitwa masculinity, femininity na masculinity. Unaona msichana mwenye anakustua, mwenye unaona ati anakaa ati mnoma nini, kuna boy anamcommand, ana command the femininity na her inatoka.
AKA kina, unaona vile tulikuwa tunasema ati King Kalala. Kuna boy King Kalala hata ongea hawezi ongea sana. Na hivyo ndo wanaume wanakuanga. You know, tunasemanga hadi there was a time unasikia wanasema being a man is by the voice, like the voice. Lakini si ati voice literally. Kuna venye una command ku msichana. Sasa when I was talking about those men, nakwambia, kuna watu wako willing kugive msichana literally everything just kumshika tu. No, no. Sasa until we eliminate that, vitu zingine ndo utasikia zita exist. Naona? Boy child venye nasema amefinyiliwa, boy child aache kuwa mtu easy. Aache kuwa mtu anafurahishwa na vitu, kitu kidogo anafurahia kama mtoi. Naona?
Wana trip.
Yeah, wana trip sana when it comes to they be tripping. Like, unaona, like, sasa nitakwambia aje, ni kaa wewe umekunywa kahawa. Mtu anaweza, si umezoea wewe unatengeneza kahawa, si ndio? Unajua kutengeneza kahawa. Mtu anaweza kutishia kahawa.
Ah, easy.
Sasa hebu, sasa kuna mjamaa ameishi kupata dem mwenye anataka in his life tangu azaliwe. Na kuna jamaa hajai hata onja, hata hajai, hata msichana maybe hajai mkalia kwa like on the lap, msichana hajai mkalia, ama hajai suguliwa, ama hajai shikwa na msichana. Literally anything tu, kitu kidogo tu inafanya aone kama atachukua hiyo opportunity.
kidogo hivi
Ai, ana trade hiyo respect yake na masculinity yake. Unaona kuna wengine hadi unapata hadi video tuna circulate, mjamaa amevalishwa bra na dem yake. Mwingine anafia fanya mabungee jumping. Mwingine
Blunder, my guy.
Anafanyishwa kazi zingine funny.
Mi hiyo nasemaga especially hiyo story za, wacha niongelee story za masculinity, eh? Kiasi tu.
Yeah.
Guzia.
Guzia tu.
Nasemanga, as a man, manze jo, we keep on fighting for your own purpose. Once usha build like frame yako fiti, ushajua purpose yako kwa hii universe ni gani, you'll never find yourself chasing women.
But at the end of the day, Finish.
Because Because I think for me, this is my own understanding, a woman anafaa kukam kujoin kwa purpose yako chenye unadu. Hivyo tu venye umesema, kuna wasee sasa like hawajawahi kukua kwa hizo moments za wakiwa wa young, kukatia as many people as possible, kuheartbreakiwa, nini.
Kuheartbreakiwa, yeah.
Bas.
Kwanza hiyo ni key.
So since hujawahi, unajipata unakuwa mse sympathetic simp.
Yeah, unakuwa simp. Unakuwa simp.
So hapo tunasemanga,
Unakuwa simp. Ati umesema sympathetic, unakuwa simp.
Sympathetic, unakuwa simp. So sijui nikwambie aje. Chenye mi nasemaga ni kuna vitu zenye huwezi skip, kuna vitu zenye huwezi unlearn. So pia, so kuna wase like who take time ndizo stori za heartbreak zifanyike, zinafanyikanga wakiwa wase wabigi. Kila mtu akona time frame yake. Kuna wase inawahapenianga wakiwa wa young mapema mapema, raima, wengine high school. But for chali, like kukuwa masculine, mi sijawahi sikia ati mdem anakam kucomplain ati my boyfriend is masculine and I don't like that masculine guy. Hiyo sijawahi sikia.
Utaisikia.
Sijawahi sikia.
Na utaisikia.
Cosmas Malia is masculine and I don't, sijawahi sikia.
Yeah. Ati he's too masculine for me.
He's too masculine. And then hiyo kitu ya sijui toxic masculinity, masculinity can never be toxic.
Acha nikwambie.
Masculinity is just masculinity, toxic something else. Mi sijawahi sikia toxic feminism. Mshawahi sikia kitu kaa hiyo? Ati machali wanakaa chini wanaanza kusema kuna Toxic femininity.
Ati kuna ati femininity, iko toxic.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Ah, unajua kitu ingine, kuna kitu ingine majamaa hawaelewangi. Msichana, acha nikwambie, the biggest mistake you can make as a man ni msichana afigure out who you are. My nigga, you're dead. Khalas, tushamaliza. Where uko? Ni hivyo imeisha. The moment that lady amefigure out who you are,
Umepoteza, inaitwa kitu, umepoteza mystery.
Bas, umepoteza mystery. The moment amejua, oh, kumbe jamaa, Kinuthia. Kinuthia unaweza, kumbe unaweza lia. Ati unaenda hapo tunakuwa emotional. Unasema ati, "Manager wetu. Unalia hapo." Oh, Unafaa umake sure ukilia, kesho fanya yeye alie.
I mean,
Mkuwe even. Unajua No.
wacha kuwa even. Wewe samana tufai kulia mbele.
Tunaambiangwa when you give her a good day, day one, day two, day three in a week. Let's say for instance Monday to Friday, sindio? Monday, Tuesday, Wednesday. Mlikuwa in a good, like mmefurahia nini nini, umempea the best time of her life. Thursday break up na yeye kidogo. Leta kaishi, by the way, mi by the way unipikie on time. Ushanibu. Fanyie hivyo. Break the cycle. Break the loop. Juu ukikaa like unajua like na ni kitu nimerealize. I was talking to my first cousin, like he's married. Alikuwa ananiambia the reason why men wanaingianga kwa hizi clubs ka golfing, choir, men's choir, groups, drinking buddies, nini, ni juu ya bibi zao. Inakuanga hivi Manu, once you get your wife na watoto wakuwa kubwa, your wife has this ability to brainwash your kids. Hata wewe, you as a son unajua ulikuwa unachezea
Hiyo na agree. Niko na different story, but I agree that one.
Yeah, oh, different story. But kenye nasema ni mi nitakwambia in my case, mamangu had this way of connecting. Na si ati niko na bad relationship with my father. No, my father is still in my life. I've been brought up by two parents. But kenye nimeona, that's what my first cousin was telling me. Utakuwa unapata watoto wako wako kitchen na mama yao, wewe uko sitting room peke yako na gazeti.
Anawafeed tu.
Wanaongea hata si kufeed, unasikia tu wanaongea na wanacheka. Na nikaona yenyewe mimi na mama
Ukiingia huko,
ukienda hapo story inaisha.
We ni mzingu umeingia huko.
Ukiingia tu hivi unaona ati kila mtu anaanza kujifanya hata hakuna story walikuwa wanaongea. But the moment umetoka hivi story inarudi. Unaona? He's married and like it's not si ati wamekosana, si ati ni kitu mbaya. It's just that that's how women are. Unaona? So as a man, usipo learn to enjoy your own company, vitu kama hizo zitakuwa zinaenda to your head. Unaona? Na ndo umesema tu sahi having a purpose. But another thing, tunaambiangwa if you don't hold anything important, it's anything important in tuseme like you don't, huna worth hii remote. It doesn't serve any purpose in your life because huna hiyo worth hii remote. So, hata ikapotea una shida, unaona? Ama simu yako. It's the same thing with life. Unaona? Kama wewe ni mwanaume, I'm not saying that you go suicidal, no, I'm just telling you. You can opt to die. Juu, unajua kwa nini nakwambia hivyo? Because at the end of the day, hakuna mtu, yes, watu watalia, but siku ngapi?
Hiyo siku manzejo.
Hiyo siku peke
Hiyo siku tu peke yake.
Unaona? And the reason why nasemanga is because when you look at life in general, no one cares. Like nakwambia you man, you sahi, you can disappear. Ndo sasa watu wakuwe serious umepotea, itatake a while. I'm talking to you as a man. You know that, I know that, we all know that.
Man to man.
Man to man. Na unaonanga, yes, hadi leo ni girlfriend's day. Yes. Si ndio? There is a guy hapo amenunulia udem maua.
Hapo ndo kuna saa wenzetu wanakoseaga.
No, like nakwambia si mbaya. Si mbaya. Sisemi ni mbaya, but we kaa boy man, at the back of your mind kuna kumbuka huu dem, hata ungekosa kumnunulia maua, so many gentlemen walikuwa wameoffer kumnunulia maua. Like it's the reality. Unajua watu wanashinda wakibishana ati hapana, si kila mtu ako hivyo. No, hatusemi kila mtu ako hivyo. It's just the reality of the game. Even though game iko, the game is rigged. Tunaambiwa the game is rigged. Hivyo as a man, there's no way at easy way out. So idanganywa ati kuna mtu huu hata mwenye anazaliwa in a family of wako na do. At the end of the day anajipata ako peke yake.
One man.
Yeah. Yes, kama unapenda dem ni vizuri, congratulations, anakupenda.
Wanapendana.
Mnapendana, hiyo si mbaya, lakini man, ujue tu huyo msichana ako na options. Hata uniambia aje my friend, hata saa hii uko hapa Kuwait. Yes, msichana wako ni loyal, but it will only take one day when she's in the mood.
Wanaekeleanga ovulation.
Ah, tunaambiangwa, it will just take that, the perfect timing and the perfect place. Ni hivyo, and the perfect guy. You know, the right, tunasema si the perfect, the right time, the right place and the right guy.
The right guy.
Hivyo ndo wataenda. Na kwani kukusahau wewe ni dakika ngapi kukusahau? Wewe umesahau how many homies?
Wengi man. I think kila stage naendanga ukibadilisha tu.
Unajua sisi
Kuna wale mabest like ulikuwa nao raima, ukaenda high school ukapata wengine better kushinda hao, ukaenda college ukapata wengine better kushinda wa high school.
But you being a man,
Ukatoka ukaanza kufanya mboka, ukarealize wenye wanafanya hao wenye mko nao working class wako better kuliko wenye uko unasoma nao.
But tuongee tu kweli, like as a dude right now, how many times unakanga chini and then you think of the good old days with your friends in primary?
Manze jo, hizo moments zinanipitanga. Mi I think na living in the present.
In the present. Ujaikaa chini ukamiss like anywhere, like ujaikaa chini and you're thinking of that one guy you are friends with?
Yeah, yeah, there are few guys like walikuwa funny.
Bas, unaona venye una struggle. Hebu say imagine dem yako. Ah, tuongee tu kweli. Where you are a man, eh?
Hivyo ndo utakuwa na struggle kunikumbuka.
Hata ati kustruggle kukumbuka.
Anikumbuki.
Ay bro man, tunaambiangwa ni unaona mwenye alisema ati ni wako mkiwa na yeye hakukosea juu unaona msichana akitoka hivyo ni hivyo.
Ndio ndio nasikia kila mwaka body count tunaanza zero.
Ah, hiyo nayo niliona mwingine, niliona mwingine TikTok.
Ama ni aje director? Sinakuaga hivyo.
Niliona mwingine ati anaenda hii place ya Wahindi, hii ya matemple, unaona ati unaenda kuoshwa na maji unamwagiliwa maua. Ati resetting my body count to reset. I mean, kitu ilinibamba ni ati anakaa hapo, anakaa vizuri, anamwagiliwa maji, ati ni kupigwa, ati factory reset.
Factory settings.
Kureverse 100 to 001.
001.
Hakuna kitu gani.
Hey.
Hai, bana.
Zi.
By the way, acha niwaambie bana. Guys, stop being delusional. Like tuongee tu kweli, acheni kuwa delusional. Huwezi kuwa deluded that ati unaamini kuna kitu kaa hiyo. Na naonanga there's another thing nilikuwa naambia mama. Unajua wasichana wanakuanga emotional. Sisi tunakuwa more logical. 98% of men, 98% men use logic. The rest is emotional. Kuna time utasikia uko emotional, yes, kuna hiyo unasikia uko emotional. But women it's 98 emotional, logic kidogo. Na msichana akitumia logic, and here's the thing, mimi naona kila kitu inakuwa equal. Msichana akitumia logic ina working ya 100%. For real. That's why unapata wewe unatumia logic sana cause unashikanisha mdogo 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 until inatimia. Na unaona msichana akiamua kutoka block anatokanga one time. Wewe kwanza utaenda wapi, uende sijui wapi, uende wapi. Msichana kushoot hivi.
Lakini here is a challenge kidogo because for me ukiniuliza, unajua sisi as men lazima tujibuild. Value ya msichana ni the natural beauty venye amezaliwa.
Na ndo nakwambia.
That's why wewe kuna mademu ulikuwa nao Raima.
Na ndo nakwambia.
Saa hii unaweza ukaa hivi like kuwakumbuka kama mshaipatana nao. Mi of course, wenye mi nilichop nao tuko tu mabeste bado hizo ma accounts FB, IG.
Mi sijaiona. Mi hadi sijaiwaona. Mi sijuangi waliendanga wapi.
But hatuongeagi. But mi sasa kuna wenye wako level zingine lazima nikaenda kuambia ni tulichop na mse daro moja, lazima nianze kuexplainia because anza kuni question, ilikuwaje yeye ali make it na si ati jamii, bana niko majuu.
Wao ku make it.
Bana ndege bana, cheki huyu jamaa.
Ulishapanda ndege.
Utaniuliza kuna level za kumake it, mbona huku level zenye yeye ako? Because yeye by beauty,
Lakini you're proving my point, Manu.
by beauty, I'm not debating it.
You're not debating it. Juu the reason why nimekwambia hivyo is because umesema aje beauty, si ndio? Kuna msichana anakaa chini anaona, by the way, I'm pretty, si ndio? I can use this to kuingia in a fashion business. Hebu angalia watu kaa kina Kim Kardashian. What do they do? They just sell beauty.
Beauty na hizi stuff za red carpets wakilaunch nini za wasi wengine.
Yeah. Yeah, na tunaambiangwa he who controls your women controls
And they just get paid for that. You.
Unaelewa?
Hiyo nakuwaga nimeandika kwa roho.
Sasa ndo nilikuwa nakwambia aje.
Na kuna ingine uliniambia last time. When the dog When your dog barks at you.
Yeah, Bosco akikubarkia, jua kuna jamaa neighbor ama kuna jamaa Anaifeed, yeah.
Akikubarkia, just kuna mtu mwingine anaifeed.
Ishaanza kukusahau. Hivyo ndo dogi inakuanga. Sasa nilikuwa nakwambia aje, before nisahau, nilikuwa nakwambia sasa tulikuwa tunaongea na mama. Nikamwambia aje, we were talking about sijui the mambo na celibacy. Wasichana nakwambia ati I believe in celibacy. I told her this. And you know, mi ni mtu, mi tukiargue, trust me, you're going to lose. You will lose. Na si ati I'm flattering myself. It's just that mimi, I don't believe in Mi nakujanga, hata si mambo na logic, hata man to man.
Unakuja na logic.
Mi nakuanga ni ile msee na I try to use each and every way possible to prove my point.
As long as uko factual.
Eh, uko factual.
Mi uko factual, like, I'll accept defeat. Bora tu, like, Unaniekea facts
Siwezi kubali. Hata hizo facts mi siwezi kubali. Ni kaa zile debate ilikuwa kwa meza ya Drake versus Kendrick. Mi nitakwambia Kendrick all the way. Hata uniambie Drake amesell out arena ama amefanya nini, mi nitakwambia tu K Dot ako na hivi na hivi na hivi na hivi.
Hata nikwambie Drake na nikuonyeshe numbers ndio hizi. Na
Watu wa Drake wanapenda sana kupull out numbers.
Numbers.
But when Kendrick did it in 2024, ikaanza kusemekana ati ametumia bots.
sales,
Unaona? So mi naona kwa mi ni mtu like nitakuletea hizo ma facts zote, nitakuletea kila kitu, I'll attack you in every way possible. Sa madam nikamwambia, alikuwa ananiambia ati stories za sijui wasichana celibate sijui ni. Mi nikamwambia, here's the thing, as a man, mi nikiwa kwa game, nione kasichana, nikaambia, "Hey, nataka hivi na hivi na hivi na hivi." Aniambie this, aniambie like, I'm not okay, tumekuwa tukiongea, and then aniambie, "I'm not looking for a relationship." Unaona? But we can be Friends.
friends.
Kuna A, B na C. A anataka kukuweka hapo akusome zaidi, ndo ajue kata atakuchukua. Huo ni mtu ako genuine. B anakuweka hapo juu kuna mtu anaongojea, akikosa kuja akuchukue. And then kuna C, finally. C anataka umchase, you push, yani you push, you insist.
Na ndio hiyo sahii generation ya sahii kila mtu ni nonchalant.
Sasa huyo ni mwenye amekwambia, "I'm not looking for a relationship right now." Kuna mwenye anakwambia, "I'm taken." Huyo anakuwa na mbili. A, she's taken for real. Kuna mwenye ako taken for real, genuine, she's taken for real. And then B ni ile ya, "I know you expected me to say yes, but nimekwambia no." Unaelewa? Ile mentality like nilikuwa najua ukikuja ulikuwa na expect niseme yes ama nikwambia sina mtu, but nimekupea. Anadhani amekupea kitu umekuwa surprised, but you're not surprised. Unaona? Sasa tukitoka hapo, sasa tunakuja sasa the hybrid. I am celibate. Okay, by the way, msichana akikwambia ako celibate,
We amini.
Respectfully, respectfully, hakuna kitu kaa celibacy. Huyu ni msichana ako traumatized na hii kitu. Yeah. Huyu ni msichana ako traumatized na hii kitu. Unajua, acha nikwambie, if she's not, most of them ukiwauliza, "Are you still pure? Like, are you still a virgin?" Atasema no. So unashangaa celibacy tena.
Sasa hii generation ya saa
Usikie, celibacy, Celibacy kaa si kuanzia mkiwa watoi, kuanzia akiwa msichana mdogo.
syllabus zinaanzaga mapema.
Ile like ameamua, you know there are women who do that. Wanasema, "Mimi, the first guy will be my first and last and will be my husband." Kaa si hiyo, hakuna kitu ati ni figure out celibacy nikiwa 23.
Ai. We wacha bana.
Ninja, unasikia ati mtu ananiambia ati ako celibate.
We wacha bana.
Sikia, sikia, ati ako celibate. Ameona boxers mingi kuniliko na mi no boy. Eh? Na anaongea stories za celibacy. Eh? Nilikwambia there are three types of women. There are real women. There are hoes. There are bitches. Women and hoes, we love them.
But we hate bitches. Naelewa? We love our women, our mothers, our sisters, our good Samaritan sisters, our other better halves, our women, our wives. We love them. Those are in the category of women.
Women.
And then we have hao wenye wanakubalingi mimi nauzanga hii kitu ndo mimi nauzanga. Mtu kaa huyo anakupata kwa club anakuambia, "By the way, shot ni thao, thao mbili." Unaona? She's genuine. Unaona yenyewe mi man, she's trying to get bread. Unaona? Mi acha msupport ka hustler mwingi. Unaona?
So support ka hustler.
No, for real. It's like venye umeamka asubuhi umeenda mboka. And then tuseme we ni shoe shiner. Nimekuja, nikakuuliza, "By the way, kiatu ngapi?" So kuna mashoe shiner wengine hapa wengi, lakini nachagua wewe juu nimeangalia kuna, "Ah, let me make his day." Unaona? It's the same with these women who are prostitutes. Na sijui mbona wachukianga hao watu. Mi nasema tu wako sawa. Like, usijudge mtu, unapatanga hata wengi wao wako na watoto.
Mi by the way, wenye siwezi judge ni wale wa kusoma streets. Siwezi judge wa kusoma streets because unaweza judge because unajua at least wame come out.
Yeah,
sasa kuna wenye, sasa kuna hao wenye wanajifanya, unapatana na mtu anakudanganya, mko nini, ako serious na wewe na kumbe sasa kuna kaline.
Na ndo nakwambia, jo, unaona
So mi heri mwenye amejikubali.
Unaona, na ndo nasema sasa ndo na come to the third one.
Ones we don't like.
Ooh, sasa ndo nakwambia hawa, unapata mtu amekuwa, she has been a hoe all her life. And then she's here with standards that, yeah, I can't date a man without a car. I can't date a man with, literally, amelala kila mtu hadi wochi. Kila mtu, literally. Hadi huyo coach mwenye anakuanga hizo area hapo hivyo aka, "Hey, he's charming." Akampea, unaona? Lakini bado ako na zile standards ati, "Yeah, mi siwezi date boy hana gari. Sijui tall, dark and handsome." That's a bitch.
Speaking about it, ningekuuliza, do you think like, okay, I know you are a guy, but maybe based na venye umefanya research, do you think like when a woman who has slept with a lot of guys, like, ana finding it hard kukua attached to one guy? So let's say someone has been, hivyo venye umesema, the H word, amekuanga hivyo in her whole 20s, maybe hata ka body count kamefika huko 40. Then anafika 35. Amefika 30.
Yeah.
Amefika 30, then ameamua anataka kusettle. I think atafind out because kwa mind yake amekuwa attached with so many guys.
Mileage.
Basi hivyo ni majamaa huitaga mileage. In a way that anaweza kuwa ako na wewe, but anakumbukanga, kuna kitu fulani mali alinifanyiaga time alikuwa na mali. Still bado, because I think hiyo kunini kudoze na wasee wengi huwa ina affect wasee in terms of, si wasee, ina affectingi madem sana sana. Because for men, I know men, attachment inakuanga different.
Unajua.
What I know with men, women, they control dating. Dating is by, they control who they'll sleep with. Men, they control who they'll marry. That's why unafindingi mwanaume, for example, hata tumie ile movie fulani, Polygamist. Ule mwanaume anajuaga
Lakini tuongee tu kweli.
Anajua, sikia, Ngoja.
tuongee tu kweli. Hiyo polygamist, like, for real, nilo hayo wasichana wameipea attention.
Wachana nayo.
Hadi nikashangaa, like, why are you surprised? Unajua tu vizuri you've been chasing such a guy your life.
Point yangu ni, the guy anajua huyu ndo wife. Una understand? But ata hang around with those other women, but when it comes, for example, wakisimamisha hapa wawili, anachaguanga wife. 'Cause anajua for us guys, we know who, like, we want to commit to. Huyu ndo atakuwa mama. But for women, power yao inakuanga ni who they'll sleep with. Like, mi nitapatia huyu, nitapatia huyu, nitapatia huyu, nitapatia huyu, nitapatia huyu, nitapatia huyu.
Only,
umerada?
Mi kenye nilikuwa nasema, nimeelewa your point, like, unasema, like, I've heard of it, like, women choose who they will date, men choose who they marry. Yeah, there's that, but mi naonanga, when it comes to body, like, sleeping with somebody, Me, even me as a guy, sometimes naogopanga hizi vitu.
Mi hata mi ugo.
Juu, let's be for real, unaona, unapata mtu kwao, they are, nikwambia, they are murderers, they are serial killers. Ama kwao unapata lineage yao wanakuanga ni watu wako na certain disease.
Before you explain this point, when I'm spiritual, right?
Yeah, mi ni mtu spiritual.
Kwa spiritual, eh. Hata mi ni spiritual.
Sasa mi nasemanga, like, honestly, mimi
hizo stories za soul ties.
Acha nikwambie mimi, believe it or not, mi sijailala msichana.
As on that one, now I'll not believe it. Ah, hiyo na
No, like, for real, mi sijai. In real sense, unajua, in real sense, when unasikianga the guy took off his pants and the lady took off her panties na wakalala hivyo. Ah, mi sijaifanya hiyo.
So naambia ya mbogi we ni
For real. Zero.
Na venye umejaa information yote. You know,
No, ni kusoma, man. Unajua the game. Unajua lazima usome the game.
Malia.
Sikiza.
Hii knowledge ni mingi sana,
No, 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 for real. Cheki, cheki, cheki. Unajua, tunaambiangwa, there is the coach. Ushaisikia coach kana anacheza game?
But kuna makocha washaicheza.
Yeah, but kuna wenye hawajai literally. Wanasoma tu, wamesoma hiyo game in theory.
Eh, najua.
Wewe ndo unaiput it into action. Sasa mi am the life coach. I'm just saying, like, for real. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Juu mi nimeishi kuwa na hiyo uoga. Like, mi nimeishi kuwa na ile uoga ya, like, I love myself in a way, like, mi sitaki kuongezewa, mi sitaki issues, man. Like, for real, mi maisha yangu tu inakuwa imetulia, iko clean. Imetulia tu. But venye unasema, you know, back in the days, like, I used to be, like, mi nilikuwa mtu tu wa kasichana nikiona nakaendea. So ulikuwa unapata jamaa anasema, "Ii, sasa ka umekula, ka huyu ndo unakula." And I'm like, no. Niko like, yeah, yeah. But in real sense, mi najua huyu msichana hata yeye mwenyewe atakwambia, hakuna kitu tumefanya. You know, she just had an idea and I had an idea. But mi ikifikia ni hapo, I'm like, naangalia, naona, how old am I? I'm 17. Huyu dem nitakuwa naye for the next 10 years? No.
So acha nikuulize.
Sahii ndo unaweza sema, sasa I'm planning to get to that. Unaona? But msichana mwenye najipata hapo, man, sasa ni wife. But at the same time, mi sitaki kuwa na dem, sitaki kuwa na bibi sahi.
Mi wacha nikuulize based na maybe venye my female friends nimesikia. Na wanasemaga like wanapendaga msee ako a bit experienced, right? So
But I am. I am.
So in what way ka hujaifanya practical? Unaweza imagine pale lesson za chem, Umeletewa potassium permanganate, unafaa uzimix.
Bro. Mi nilifanya chemistry, yes, but mi kenye naweza kuambia, eh?
Unaonanga zile chuo za huko Turkana, practicals wapitangi.
Mi mwenyewe.
Because huko
Mi mwenyewe, here's the thing. Here's the thing. The reason why nakwambia, And the reason why nakwambia what I can advise a young guy, atumie steps zangu.
hawajawahi ona potassium. Wayen.
Yeah, because it's even more dangerous and effective than the guy who has actually slayed one. Mimi, I can talk to a woman just by talking to her, kumwambia hizo vitu, and then she's just turned on. But kuna jamaa, he has to do a lot ndo alale na hiyo kitu. Once amekula, anasikia vizuri. Mimi nafanya, mi by then nikiachana dem naachanga akiwa ako na self worth and she's not even heartbroken. Yes, she will, 'cause tumeachana and then that hiyo energy imeisha.
Bana, utafanya mademu wote sasa hii pod after hii pod ni wa
Ah, see, no, no, no. Like, I'm telling you, mimi, I'll make her discover her self worth. 'Cause mimi, mi sidanganyangi mtu. Unajua tulikuwa tunaambiwa kitambo kukatia dem ni kumdanganya. Mi sidanganyangi mtu. Mi nakwambianga, kaa wewe ni mlight skin ama wewe ni mdark skin, mi nakwambia whether you're dark skin and there's this and this and this that makes you look even prettier than that light skin you want to be. Unaona? Sasa nikiacha msichana, hatasikia vibaya ati 'cause ati nilimkula, ati nimemghost. No. Atasikia vibaya 'cause that hiyo energy imepotea. Na nakwambia, this is about being spiritual. These are things when you learn when you're spiritual. When you take that spiritual journey, you learn to love people spiritually, not physically. Unajua, kuna msichana akiona ako na haga, yes, ako na haga. But mi sioni haga. Maybe kuna kitu imeniturn off.
But you know men are visual.
Yeah, men are visual, but men are visual, but mi siwezi sema I'm a man. I can't say I'm a man. I can't say.
Bana, unajua kusema hivyo.
No, like for real, I can't say I'm a man.
If you're not a man, you're
Mi niko tu.
Wewe ni kaa Semenya.
No, mimi I just have, sikiza, hakuna mambo unaona sasa wewe ndio unaichukulia physically. Mimi nikwambia in spirit.
No.
Mimi No, take it like this.
Like, you know, Na try kuimagine.
No.
Like, how other men
Unajua wewe una confuse na hizi madhei them. No, mi sisemi vitu kaa hizo. Mi siko non-binary, sisemi hivyo. Nasema aje
Najua, najua. Sijui, ngoja, naweza haribu na nijulia wapi. Sijui, but najua umeniambia like you are not.
No, mimi In this world there are two genders. Si kuna male na female?
Male and female.
Yeah, kuna hiyo male and female.
Hivyo ndo mi na believe. We ni male.
Sikatai, lakini sikize hivi. Biology, so sikize. In biology, biology hainanga hiyo limit ati kuna this specifically this. In truth, even in science and everything, there's a male and there's a female. Kuna opposite, kuna negative na positive. Sasa mimi, my spirit, the thing in me yenye inafanya ni function, which is my brain, it's in a vessel which in this world we call a male. Sasa hii mwili, it's for a male. That's why niko na ndevu, my voice imecrack, and I have a tool that I can procreate with. Sasa nakuambia, when you are a spiritual person, msichana ukimuona unamuappreciate 'cause ni msichana. Unaona? You make her feel good. You make that spirit, that soul feel good and comfortable in that body. Unaona? Mi si mambo ati yeah, she has a huge ass. Oh, mi si mambo na hiyo. No, don't get me wrong. And that's how utapata I'll date literally any shape, size and form, whatever. Mrefu, mfupi. But when it comes to genes, when it comes to genes, tuseme my bloodline, tuseme nataka ikuwe in a certain way.
Kapum pum.
Sasa nitachagua msichana specific with her physical body. But kitu ya muhimu sana ni akili. Kama msichana ni kichwa mbaya, ni kichwa mbaya. Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa.
Sasa ukisema I'm a man, yes, I'm a man. Ukiniona I'm a man, yes. But maybe in another world I'll be like maybe a crocodile, an alligator, I don't know, mi sijui. Yeah. 'Cause mi ukiniambia, like when people start ni kaa issue la Mungu. Venye tu nilikwambia, you can't say God is like this. Ujui? Like, let me, which is the animal that gives you the creeps? Like ni mnyama mgani unachukia sana?
Mi nyoka.
Nyoka, si ndio?
Snake.
Nyoka inakuwa na damu ama inanga damu?
Kuna damu.
Ya color?
Si ya red.
Na yako ni ya color?
Red.
Sinaona. Ama na nakwambia, okay, who created that? God. But tunaambiangwa God created us in his own image and likeness. Maybe akicreate hiyo nyoka ali create in his own figure. No, unaona?
Hakumaanisha nyoka.
Unaona wewe unasema out of No, hiyo ni Bible.
He created man.
Unajua aje, how do you know snakes hazifanyangi masaa zao pia? No, like I'm asking. Labda hata ziko na religion zinasema death to humans, to kill all the humans as much as we can.
Wewe unasemanga death to snakes.
No, sasa hiyo, no, hiyo masaa ndo sina. Like nasema aje, you can't know. Huwezi jua hizi vitu. Huwezi jua hizi vitu.
Hey, hiyo story. Me I'm religion.
Which is good.
No, Me, I'm spiritual and I'm religious still. So siwezi add or subtract anything that I read from the Bible. Ina remain to
Yeah, but you see the same religion inakulimit pia.
Nimekwambia hapana, mi ni limit. I'm not adding or subtracting anything.
No, inakulimit pia.
So wacha kuuliza swali ingine. I'm not adding or subtracting anything. I believe it the way it is. So acha nikuulize swali ingine in the sense of, sijui kulicheki history ya ude mwenye aliruka balcony.
Ulikuwa
Kwanza acha nikuulize, ushaingiwa keja?
Nishaikuwa threatened.
Threatened kufungiwa keja.
Napata message, hujalipa hii mwezi, nitafunga by next week.
Ulihandle aje?
Simtumia tu do. Si, ni venye do No, ni venye sasa do, una expect do itaingia certain day.
Kwani ulikuwa unampima?
Mshahara inaingia certain day of the month. Alafu inakosa, inakuwa extended.
So utafanya aje? Si unakosa kulipa. But mi si I think hizi zenye wanalipanga like one month before ina handle hiyo, unaweza kaa one month bila kulipa. But ilikuwa imepita one month, so I had to pay for 2 months.
So kuna huyu dem fulani, I was watching through hii last week. So like I think anasikizanga Toxic. Kuna ile line fulani, skills za Navy Army. So dem alikuwa amefungiwa keja. I think sijui ni first ama second floor, director? I think second, eh?
Eh.
So alifungiwa from second floor. Ushaiona dem ana kisniper, anafunga ni sijui ni leso ama ni whatever, kinguo fulani, anashuka floor moja, anakanyaga dirisha, anashuka, anakanyaga balcony. Unaona vile like balcony to balcony, unaweza shikilia hizo chuma, ufloat miguu until zikanyaga hiyo chuma ingine and then ujiachilie polepole. Literally alikuwa anaenda mboka, amefungiwa keja, like alikuwa ametokea ile like design unatokeanga job, umeingia kejani, and then caretaker na kama anagonga and then ufungui. Then sana assume hakuna msee hapa, akanaweka kafuli ya pili.
Akafunga.
Asa mandem, si mandem, denge kamu, zi yeye naye mboka naye zikosa kuingia.
Denge. Na akaamua huyu dem apigwe promotion.
Eh, akashuka fiti, unscratched, nini nini.
Apigwe promotion. Apigwe promotion juu, man, mi nachukia kazi yangu. Mi nikifungiwa na oya siingii juu nini, nimeshafungiwa napigia.
Nimeshafungiwa manze.
Unajua like huyu ni mtu honestly being
Director tatouch ako kavidapo chini.
Actually, one thing kitu naweza sema, mtu kaa huyo, na kitu ni boni hiyo hata pigwa hakuna like yes at a trend, but mali anafanya kazi, I'm pretty sure kitu atapewa tu ni badge.
Lakini hata place wanafanya mboka, I don't think like kuna mtu alikuwa anajua, because hata ingia tu mboka kawaida.
Obviously hiyo itafika hiyo. Hiyo lazima itafika.
Yeah, of course, because have video imetrend, lazima sahii wasi wanamchambua.
Lakini nakwambia kitu kubwa, like kitu naweza sema, unaona kwa hiyo mboko utafuata kitu kubwa utampea ni kabadge, hata hatamuongezea mamlaka or anything. Man, hiyo ni crooked, man. Mi mtu akinionyesha hivyo, tuseme like niko na kampuni, mtu anafanya hivyo kukuja kazi, ai, namfanya PA.
Passion.
Unafanya PA teke fast.
Passion.
Unafanya PA. Lakini sasa anyways, that's crazy.
Manze jo niliwatch hiyo stuff nikakuwa zile za like okay, literally you know wanamaanishanga what a man can do,
A woman can do better.
Pa mi situende mjengo niwapatie mawe ya nine nikawa hata ino.
But is it though? Is it though? Is it though? Is it though?
Ah, zi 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 zi. Men are men. Women are women. Men are physically You cannot compare a man to a woman.
But then, let me ask you, let me ask you, let me ask you a question.
A man is physically strong.
Let me ask you a question. What do you think about the modern day feminism? Like hii inasemanga women to be equal with men in every way.
Ah, no. Yeah, me okay, sasa best na sasa venye nakwambia. Me, I live by the word of God. I'm spiritual.
And you believe the word of God.
And I'm a religion guy. So God ali create a man as a man.
Akuwe a man.
And akaona a woman, akaona mwanaume ataboeka, akamletea mwanamke kumbamba.
A woman akuwe mwanamke. Na wenye wananyonga, na wenye wanapiga ngumi jamo.
For me, ah, sasa pia au pia sasa kama sasa unajua tena siwezi wa judge, but naweza sema kama
Ah, no. Acha tuongee tu kweli, director. Jamaa ako peke yake na anaenda na anaingia Pornhub, anawatch King Nasir. King Nasir anafanya kala ka dance.
Na hizo kanzu zake.
Ah, unajua King Nasir?
Eh, eh.
Unamjua? Ah, wewe unakaa umtambui wewe. Wewe ni millennial, wewe ni mtu wa Johnny Sins. Kuna mwingine anaitwa King Nasir. Najua hii niko like hii kitu imekuwa ikitrend. Unajua King Nasir? Jamaa ndiye anapiga dance.
Si, director ananiwekea hapo hivi chini.
Jamaa anapiga hadi dance usicheze na hadi TikTok ikatengeneza ikakuwa like a filter, like emote. Unaweza cheza nayo. Hadi watu walikuwa wanasema iwekwe Fortnite. Okay, anyways, nilikuwa nasema aje? Umesema ati mwanaume aliboeka Mungu akampea dem, si ndio? Kuna majamaa wako tu kwa keja peke yao na wanafinya hii kitu na wanatulia tu hivyo peke yao. Sasa utasema aje?
Mimi au siwezi waongelelea, mimi sasa mimi najiongelea kimimi.
Na nakwambia aje when it comes. Oh yeah.
So for mimi,
There's that, yeah.
Kila mtu lazima respect each and everyone's.
So for me as Lucheli, as a masculine guy, I need a woman. Women, I need no, not women. Woman, one woman. I'm a monogamous man.
Umechoma mama akiwa home ameona podcast, unasema you need
I'm a monogamous man. I need
Hakuna. Sikia damage control. Sikia damage control.
Si damage control. Si damage control. Kwani Adam alipewa ngapi?
Kuna.
Si alipewa Eve moja?
Zi, kuna Adam alikuwa Kwa religion zingine kuna Adam mwingine alitolewa ribs mbili tatu.
Wewe wacha bana. Hizo zingine mimi si hizo zingine si zenye na believe.
Kwetu.
Mimi yenye na believe.
Ka Christian, ka Christian, 'cause mimi I was a Christian. By the way, mimi Bible nimeisoma and I know and I understand.
Najua. Najua lazima ukuwa umesoma by default. Kila mtu amesoma CRE as long as amemta.
But kuna zingine Adam alitolewa more than one rib.
Ah, hizo mimi sizijui. Mimi yenye najua Adam alitolewa rib moja. So pia mimi Lucheli nilitolewa tu rib
Ah, hakuna. Hakuna hiyo, najua hiyo simu itaanza kuring tu saa hii. Hizo ni nini nasikia unasema?
Rib moja. Si hiyo moja tu ndio itaring.
We, mi siwezi ongea vitu kaa hiyo. Mama akiwa mtaani akasikia kitu kaa hiyo tu analipuka. Okay, mi nilikuwa nasema aje? Hadi mimi no, nimekuambia like mimi this body needs to be fed a woman. Naelewa?
I agree.
But niko nakuuliza, hii modern day feminism inasema everybody to be equal. Sahii unataka, sahii what do you think, are we equal?
Oh, we cannot. We can.
No. Achana hiyo, like kusema we cannot be equal. Like wewe ukiangalia even in terms of opportunities, working and all that, do you believe we are equal?
I don't believe we're equal, but what I can say.
So you believe kuna wage gap?
So me, part ya feminism, I think I appreciate, for example, like how our women wame bridge your gap from era kina madhangu. So unacheki era kina madhangu, like my grandparents, they used to focus ku educate my uncles. So me, like ungewai ambia my grandfather between my mom and my uncle, ako tu na chance ya kupeleka moja uni. Of course unajua ange take the son because why? Atakuja kumchunga baadaye. Ni kama investment.
Kuna hiyo, yeah, exactly.
Kulikuwa na hiyo ako ka mentality fulani. Ni kama mwanamke ataolewa, ataoleka, aende benefit ile familia ataenda kuoleka. So the son, I'll remain with the son and the son will take care of me. Like right now I've seen a lot of madem kwanza, magaldem who are taking care of their parents. Like au ndo sasa like wamechukua hiyo because unajua like blessings zinakujanga tofauti. So kuna venye nilikuwa nakuchapia tukianza before hivi, unaweza angalia madem ulikuwa unasoma nao exact mko same daro, ukiangalia saa hii utapata if they're beautiful beautiful, like kuna watu like by beauty, by virtue of beauty, life ina elevating to some certain levels. For you, you have to grind and grind and grind and grind ufikie hiyo level. Irregardless, success ni success. Kunanga success like inajiandikanga hapa ya huyu ilikuwa yake rahisi, ya huyu. Everyone just has to find their own way to win. So mi sahii like yeah, I see a lot of women taking care of their own parents. Ile notion ilikuwanga kitambo ya sijui ati ya lazima ati sijui dem akiwa successful ataenda kusaidia pale ataoleka, ni vitu ilipitwa na wakati. Mind you, sahii also us guys, and I know you are one of them, I don't know, maybe you'll confirm or deny, you also want your person at least akuwa anaweza fanya something like askue tu. We are past that era ya kuaga unataka tuko wa mamake kwa hao stori za houses.
Kwanza hii imenikumbusha kitu, hold that thought. Kuna jamaa alikuwa anasema wasichana wanataka traditional Men, but ikifikia ni kuwa the traditional wife, chorea hiyo story, chorea hiyo story.
men. Wife. Ai, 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 ai,
Ati what happened to men?
Ebu patie nini characteristics of a traditional wife.
Traditional wife, kitu ya kwanza, nikiamka asubuhi nakuuliza, "Where is my cup of tea?" Ukikosa, pa, nasmank. Kwani ilikuwa aje kitambo?
Ah, wakumbusha, wakumbusha.
No, nikuwakumbusha tu. Kitambo ilikuwa Kitambo ilikuwa nisisikie umetoka nje ya nyumba, nisisikie mtoto analia, nisisikie kumekosa food hapa.
Kuwakumbusha. Nisiwahi ingia jikoni.
Nisiwahi ingia jikoni. Eh? Alafu anakuwa msichana bado ana claim ati anataka traditional men, literally. It's like saying, it's like a black person akisema ati ana miss the 80s when we were being treated like slaves.
Slaves, manze jo.
Unaona? Na no, unaona hii modern day feminism, I think the modern day feminism should not exist because we are already equal. And gender pay gap myself, naonanga it's a myth. Sidhani ina exist, 'cause the reason why I'm telling you this is because me nikiwa, like when I started working, my boss was a woman. The moment nilianza kufanya kazi, mi nilikuwa nalipa mshahara na mama denge. Actually, I've made my first bill, ile like kulipwa salary nikalipa bill, nilikuwa nimefanyia kazi madam fulani alikuwa na ma M-Pesa. Ni madam. Wa pili, mwingine kusign masijui story na kupeleka kuserve documents. Sijui kama ushaifanya hizo makazi. Unatumwa, una serve documents, unaambiwa ati toka hapa enda hadi Machakos.
Errands boy.
Yeah, like unafanya kazi kaa hiyo. Sa mi nilitumwa, nilikuwa nalipwa punch, 2 so, 3 so, thao hivyo a day. Like mara mbili tatu hivi, thao 1, thao 2. Like kwa siku naweza pata nimetengeneza like 300, 500. Na zote pesa zangu zote zilikuwa tu M-Pesa. Hiyo ndio ilikuwa mshahara wangu, ilikuwa tu M-Pesa. Na nilikuwa nafanya kazi Monday to Monday. Day off ni ile tu nimeamua tu niseme leo siendi. But nakuambia 90% walikuwa wasichana, walikuwa wamama, I mean. Unaelewa? Alafu mahali natumwa bado niko mama. Ni rafiki yake. Actually, I remember this time nilienda CJ's. This lady alinipigia mwenye alikuwa na M-Pesa shops. Na mahali yako ablessiwe sana by the way, she used to give me a lot of kazi mingi.
Tips, vitu kazi kazi.
Yeah, na ananilipa, Yeah. And all I can pray is that she continue prospering, unaona? Aliniita mahali and she was like, you know, nataka uende ubank hii check. Alafu kujie zingine mbili. Tuko kwa cha? Hapo ananificha, ananiambia tuko na my sisters. My sisters, sister si sister yake biologically, like wasichana wamama wanafanya kazi nao pia. I think pia walikuwa na errands zao pia. So unapata nimeambiwa enda ubank hii check KCB ukujie zingine za chama. Unaona? Napeleka alafu nakuja. Napata hapo wamama, man. Eh? Unapata like hii ni meza hivi, unapata watano hii side, watano hii side. Na wako CJ's. Nadhani hapo bill ni thao. Wako CJ's saa hiyo.
Anafanya CJ's, dereva afanya CJ's, anajua bill za huko.
Yeah, wako CJ's. Unaona? Sasa mi mtu akiniambia ati women are underpaid, I'm like, man, it doesn't make sense in my world, because in my world, 90% of the people who have hired me, wenye wanani feed ni wasichana, the female.
Okay, on that thought, in your world, like in this world that you are living right now.
Yeah.
So kuna hiyo story tulikuwa napiga last time ya these three, the three, four ladies walikuwa wamekaa wanapiga pod, whereby they were discussing, one of them, I think two were saying, yeah, two were saying that they prefer dating younger guys. One of the ladies, she's 44, anasema sasa ako na fetish ya vijana wako 20s, 23, you know, they are way younger. So in this feminism, in this modern feminism that we are in, what reaction would you think that inaweza happen? Ati sasa sisi tumekaa hivi wawili wawili, tuongeze mics zingine hapo mbili, tukue maboys wanne, tuongelee story kama unasikia venye hao walisema hiyo story ya dating young men. Na, you know, they were happy, nini, nini, nini. Imagine sasa ingekuwa vice versa. Sasa sisi tumefika hizo 40s.
Tungepata
In our 40s, tunasema we like younger women.
Tungepata YouTube imetublock.
YouTube imetublock.
Wangekuwa na report.
So do you think kuna fairness?
No, it's not fair. You know, the thing is, and this is the problem with people. There's one thing that people don't understand.
We have to be at balance.
And this is why I feel like, for example, us men tunakuwaga attacked sana for the same things women they'll say.
No. Here's the thing. No.
No, nimekuambia exact thing.
Usiseme hivyo. No, usiseme hivyo.
The exact thing tukiisema hapa.
The reason why nakwambia hivyo, usiseme hivyo. The reason why I'm telling you this is because we're in this world, who has made that structure is a man. Ama umeelewa kile nimesema?
Eh.
Yes, ni wasichana wana discuss about dating younger men and it's okay. But sisi tukidiscuss dating younger women inakuwa issue. Who has set that rule in this world that we live in? It's a man. It's men, literally.
Kwanza you made a comment. You are the one also who said it. Unakumbuka jamaa akisema the prime of a woman.
Ah, no. Hiyo ni fact. Hiyo ni fact.
Ulisema ni 18 to
18 to 25. Msichana kishagonga 25 ni hivyo, bye, class, funga. The reason why nakwambia hivi is because even you, if you had a yacht ama you in a party, wa unge prefer nani?
A 40 year old. Unaanza kuenda
No, hata saa hii uko hii age, hii keja useme leo na leta wasichana. Uambie hapa kuna list ya wasichana 10. 10 10. Two list. Kuna wenye wako below 25. They are of legal age, of course. 19 to 25. Na kuna wengine wako 25 kwenda juu. Wewe utachagua nani?
Sasa tunaona sasa nimeanza kurealize huyu jamaa ako na amnesia. Nimekuambia tu sahi kwa hii episode I'm a monogamous man, niko na rib moja.
No. Kuna mama sikia, wewe nakwambia unapiga tu damage control, si amnesia ama nini? Wewe unapiga tu damage control.
Sasa wewe nimekudiagnose uko na amnesia.
Ah, hakuna. No. Mimi nakuuliza.
Hii sema, okay, sema back then.
Okay. Hakuna una back then.
Before nipatane na huyu mmoja back then.
Hakuna okay. Here's the thing. Before upatane na huyu mmoja. Tuseme kuna mwenye ulikuwa unataka ako 25. Si ndio? Alafu kuna kengine kama kufurahisha zaidi kako 20.
Hiyo ningefall kwa hiyo bracket umepeana. Hiyo umesema ya prime ya 18 to
18 inakuanga 18 to 25.
25. 25. I agree.
And they know. And they know. The good thing is that they know. As much as they try to deny it, they know. And that's why you find these older women, most of them, they are very easy.
Watakuja kujidefend ati ya, you know, women they find themselves in their 30s.
No, and they're also easy. Like,
Sasa sasa washaanza kuingia hiyo and unasikia at 18 to 25 the phone rings more.
hakuna. It's like a man.
Akienda kwenda 30
It's like when you are, it's like when you're a man, you know very well ukiwa in your 20s, early 20s, mid 20s, late 20s, man uko chini, unajua tuko on the dirt.
ana receive less phone calls, right? Umesema you receive less calls.
Nikaa saa hii, let's be honest.
You receive less calls, huh?
Mi nini naweza ambia msichana? Mimi. Anaangalia wewe anaona uko na Wakilisha Podcast. Me, what do I have? Ala. They want the boss guy. Like wakikuja podcast ni ya nani? Ni ya Manu. Ndio watakuja hapa. Sisi na director tuko hapa tu tunaangalia tunasema, na huyu jamaa anapata wasichana. Hizo ndio tutakuwa stories zetu. Ii, cheki kaa huyu ashachukua huyu. Like hivyo ndio tutakuwa, unaona?
Huyu jamaa ako na mbwembwe.
Si mambo na mbwembwe, hiyo ni ukweli. It's the natural order of inaitwa natural selection. Everything. No, kuna kitu inaitwa natural selection. Kila kwani uko unasoma kwa biology?
Kama unasikia?
Ni biology ama ni science ulikuwa unafanya hii kitu?
Sisi nala. Unajua nini? Mimi nimaliza chuo kitambo.
Acha nikwambie kuna kitu inaitwa natural selection where tunaambiangwa, hadi ukiangalia even in animals, they look, the female ones zinaangalianga the male yenye iko fiti, like ni ka peacock.
Nini ulikuwa unaniambia before on the pod? Being a valuable man. Being a valuable man.
A high value man.
High value man.
Exactly.
Una create value.
Yeah, na unasema aje, unapatanga like the male peacock inatoanga kimaua fulani. Sasa the female inaangalianga yenye iko na maua the prettiest. Ndio inakubali hiyo.
Shiny sana.
Yenye ina shine sana. Inakubali hiyo. Inasema mi nataka hii, sitaki hii kinyangarika, mi nataka hii. Hata wewe za ninja, kaa ninja, kaa mamba.
Buda.
Mi dontire tu nawapigia hapo dontire.
Hakuna, niliwaambia dontire zinafanya mume nje vibaya sana. Useme, don't follow that advice. The advice, hakuna, hakuna, hakuna. Acha.
Mi kaa mamba.
Kuwa mambo smart, eh. Ujue ukiuma madontire uta attract mambre, wanaitwa mamambresa ama wanaitwa aje?
Mambresa, eh.
Eh, mamambresa. Na ni vizuri.
Kuna mmoja amenikuja kwa akili, but ni celeb, sitaki kumtaja.
Nani huyo?
Zizizi, takwambia after.
But mi nilikuwa nakwambia aje, natural selection. Unaona? Msichana ata always choose mwenye anaona ako safer, ako stronger and more. Unaona sasa hao wasichana wazee hao wenye unasema wanataka young men is because they know they can model this men to how they want. Wanaweza mfanya akuwe simp, wanaweza mfanya, you know, ninja ni vulnerable. Sasa mi nataka
Because when I was watching, by the way, one of the ladies alikuwa anasema, so one of the ladies said that, you know, me, what I need from that young man is just that as long as hamfinance, anaweza jiprovidea bill zake, because ye ako well off. Like hata kuja utakuwa na hizo expectations like, ati pressure, ati ni girlfriend day, unataka kumpatia bouquet of flowers. Unajua, the young ones lazima ufanye, upige moves kaa hizo, sijui nini. Time anaovulate.
Bana, hizo ni gani umeanza bana?
Hujasikia hizo story?
Ah, bana.
Hizi story za FYP TikTok, pitia hivi, sijui kuna ka gift fulani ka nini nini. Hiyo that time of the month. But the older ones wanasema hizo pressure hakupatii, but to like, during those moments, lonely moments, and but like anataka like akiamka at least asubuhi anaona there's a guy here. I think on hizo tulikuwa tunasema usiwahi ruka stage, because yeye during her prime alikuwa with a lot of selection, lot of selection.
Tunaambiango hiyo time, even the ugliest.
The phone was ringing.
If there's such a thing, if it's that, acha nikwambie, at that time,
The phone was ringing.
Even if there's such a thing, even the ugliest woman in the room, DM yake inakuanga full.
Wasee wamejaa pale, hey, hey, Hey.
akiwa prime. Msichana akiwa in her prime, hata kama anakaa aje man, hata kama ni kiwete. Kwani hujaona viwete huko nje kwa street wakiwa na watu? Hizi ni jamaa alimkula bado. Mi nasema aje? No, siko ubaya. Mi nakwambia ukweli, bro.
Yeah, nasikia, nasikia.
No, ni ukweli tu. Eh? Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Juu nimekwambia je, natural selection. Sasa when they are young, kuna majamaa wanatakanga hao wakiwa young, 'cause labda mtu anataka msichana mwenye hana issues. Hana matrauma, sijui ako tunasema digmatized ama tunasema digmatized. Yeah, digmatized, ako digmatized. Anataka just a lady who is chill. Unaona? And the idea inakuanga when she's younger, the less she has issues. Wote wako na issues, lakini sasa the younger the better. You know, that's the thing, you know, natural selection vile nimekwambia. And then the lady anaangalianga, man, tuko rika moja bro. Hapana man. Wewe ni mtoto. Unaona? Natural selection again. Anatafuta mwanaume ako higher.
Above.
Yeah, ako above. Unaona?
Kuna kitabu fulani director alinipatia, nilikuwa nasoma. So one of the chapter ilikuwa nasema, men, they date down. Like,
and women go
women, they date
up.
Venye tu umesema.
And there's another thing.
Director anafundishanga vitu mob,
There's another thing, unapata msichana akisema ati ningekuwa boy. Sasa anajiangalia venye anapewa attention na majamaa. Anasema, "Ningekuwa boy, ningekuwa nakunywa wasichana wote." First of all, hold on, my sister, sikiza. There is this, in a scale of 1 to 10, there's 1, 2, 3 until 10. There's the man who is scale 1. There's a man who is scale 2. Wewe venye umeiva, if you were a man, hata ungekuwa hata scale 7 ama 8, ungekuwa scale 4, 3 hapo. You wouldn't be attracting shit.
Shit.
Naelewa? Hii isiende into your head ati just 'cause una approach na majamaa wawili watatu unasema ati ningekuwa ati boy, ningekuwa na akunywa. Hadi kuna jamaa alikuwa anasema ati studies zimeshow ati
What is advice, for example, let's say, I don't know, do you have a little bro? Bro mdogo?
Brother, hapana.
So mimi niko na bro mdogo.
Mi kwetu mi ni last born.
Mi sasa hiyo unasikia venye sasa hiyo unasema huyo dem alikuwa anasema hivyo. Mimi mwambie bro wangu mdogo.
Ayo, kuna bro mdogo.
Mimi niko na bro mdogo, I have a little bro, man. Uliniambia jina langu mimi?
Wewe ni big bro. Sahi.
Na unc.
No, hujafika unc bado. Wewe ni big bro bado. Wewe ni big bro.
Okay. Me as a big bro.
Ukigonga hapo ka 35. Oh. Alafu sasa acha nikwambie 35 hadi uko ma 50 hapo.
Ngoja. Umeingia unc.
Wewe ni unc.
Ah.
Eh? 50 ka 60. Eh? Wewe ni OG. Wewe ni OG, wewe ni big papa, wewe ni mnoma. Alafu sasa kuanzia 70 kupanda. Respect.
Respect.
Eh? Respect your elders. Unaona? Yeah.
Okay. So venye ulikuwa unanichapia mi sasa ka big bro. So mi I have a little brother. So mi advice wachiki venye wewe umesema hiyo sijui ati huyo dem alikuwa anasemage kuwa chali kuwa na attract. I don't think in the current world, because anafikiria vibaya in the current world, even I'll advise any other man ati sijui by the looks, because nakwambia mi director, huyu director somanga vitabu mob, so huyu nipenga hizo so in another book alinipatia, alikuwa nani unplug from the charger.
Hakuna.
Niko na verse nilisoma ikasema, as a man, we just look for resources. Madenge wanakujianga resources. Stories za looks achana hiyo. Sasa nilikuwa kwambia hiyo ile era ya kina maparo wetu. Maparo wetu ndio alikuwa na nini sijui ati ya tuko tunawatchingi zile ma movie gani zilikuanga Citizen, wakina Alejandro, sijui makatikati nini zilikuwa zinakujanga Citizen, soaps za Citizen around 8 to 9 Monday to Friday.
Yeah, zile
On weekend mnapewa, ni kama mnapewa off day Saturday, Sunday mwende muone ligi. Then KTN pia kulikuwa na masoaps zingine zilikuwa zinakujaga hapo 6 to 7. Yeah, wakikuletea kwa hizo matelenovelas. Unajua pia the movie world walikuwa wanatuleteaga like ati sijui ati ya kuna uchali fulani anatoka from a poor background, kijana jo clean shaven, sijui nini anakaaje, manze jo, that's fantasy. Hii ni acting. Tuishi hiyo world yenye tunaishi. You just look for resources.
Na hiyo story unamalizia hapo, na ndo nilikuwa nakwambia aje, like hii unapata mtu ako, man, it's not that easy. Hey man, being a man is not easy.
Being a man is not easy, man.
Unaona? Being a man is not easy, like at all. Unapata we are not complaining, man. Viewers pale msione kaa tuna complain. We are not complaining, we are just Yeah, we are proud.
Me, I'm proud. Me, even if you are to ask me again between being a man and a woman, I'll again want to be a man. Because hey, mi napenda how I am as a man, like based with how I've lived, nime experience life.
Alafu
Kuna a lot of advantages as a man.
Zaman.
So tukimalizia, ungechapia Josi?
Actually hata tujaongelelea ile mambo ya film ile, huyu jamaa Kenyan Loser, huyu jamaa.
Si uguzie by the way. So
Saa Kenyan Loser anasema wewe, you know Kenyan Loser, this guy, FYP yangu ilianza tu kumleta out of nowhere, like nikaona the guy, like he's not a typical Kenyan influencer. He's not a typical, like, see, he's not a typical, si mtu mi nilipenda style yake ya content. Like the guy is unique. For some reason niliona the guy is just unique. The reason why nasema hivyo is because this guy, he's addressing kitu most people, they don't want to address. Like some of them being hizi nini zinaitwaje, hizi ma Kenyan film. So Kenyan Loser anasema amechoka na kuona movie na kuona the same actors tangu azaliwe. Na akasema few, akasema akina ni Zora Hassan ama Zara Hassan na ule mwingine Brenda Wairimu and there's this Luhya guy, ni Mluya mwenye alikuwa na act Kwa Maria ka bodyguard wa huyu jamaa mrefu hivi mwenye ana bwana sijui baby daddy wa
Me being hata honest, hata hiyo Maria sikuwa na watch. But ni sawa tu. I think see, of course kuna tuko na audience, so venye umesema wasa
Kuna huu jamaa sijui alikuwa anaitwa aje, but I'm pretty sure anamjua huu jamaa, like Maisha Magic is because huko naona like a few of Kenyan dramas and whatever. Niko naona the same people.
Wakina Kita.